Hali ya wasiwasi ilitanda asubuhi ya siku ya Alhamisi katika eneo la Kambi ya Juu, ikiwa ni wadi ya Bulapesa, gatuzi la Isiolo, baada ya vifaa vinavyoshukiwa kuwa mabomu ya ardhini kupatikana katika boma ya mkazi mmoja eneo hili. Baada ya kupata taarifa hiyo, Kamachu TV tulizuru katika boma ya mama huyo ambapo alituelezea jinsi ambavyo alitambua vifaa hivyo wakati alipokuwa katika shughuli yake ya upanzi.
Napanda ndio nikasikia kitu nimesoma na kisu. Ai, nikarudisha tena, nikaona hii sio mawe, ni kitu chuma. Nikatoatoa, nikashika shingo yake hivi. Ai, kuangalia iko na namba, naambia inaanzia sijui 7 sijui nini. Na nimewahi kuona bomu ingine kama hiyo, ndio nikaona sasa hii ni bomu, ndio nikaita huyu nikamwambia niangalilieni hii bomu inawekwa hapa na nani. Wakaniambia si bomu ni kitu ya stima. Nikamwambia okokeni, mimi nimeshaona, mimi ni mzaliwa Isiolo na nimeona kitu kama hii. Ndio nikaenda nikachukua kagunia nikaweka ndani, nikapeleka mpaka kwa IP. Nilikuwa nataka kupeleka kwa chifu, lakini nikaona hii kitu haiwezi kupelekea mtu kwa boma, hujui italipuka saa ngapi. Nikaona badala ilipuke hapa imalize watu mingi, afadhali mimi nibebe ikilipuka ilipuke na mimi peke yangu kuliko kumaliza watu. Ndio nikapeleka huko kwa kambi. Kaenda nikauliza mkubwa ako wapi? Nikaambiwa mkubwa chifu mdogo wake ako kwa mkutano. Sasa nikaambiwa ni nini unabeba? Nikamwambia hii kitu ni bomu nimechukua kwa boma. He, ndio wakachukua hao wote wakaitana wakakuja kuona ni bomu.
Kwa majina naitwa David Kimathi Kairigo. Mimi ni kijana yake. Nilikuwa nikipakia kagoto pale kwa kware. Nilikuwa nangojea mjengo naona hapa nyuma hapa hivi ianze. So nikakuja nikaona mama ameniita, akaniuliza kama kijana wangu yuko karibu. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kuna kitu amepata hapa isiyo ya kawaida. So akaniletea, nikarabrab, akaniambia nimsomee hizo madigit zimeandikwa hapa manamba. Nikaona imeandikwa AK48. Sasa hii kitu nikaangalia hivi nilikuwa ni confusing, nika confuse na hii kitu moja ya stima. Lakini nikasema bila mambo mingi, wacha nichukue kwanza hatua niende kwa jirani yangu hapa, huyu mwalimu huyu jirani yangu Kairi. Nikaenda nikachukua, ilikuwa mbili, nikachukua moja. Nikamwambia Kairi, kabla hatujachukulia hii kitu hatua, hebu niangalilie uniambie ni nini. Hata mwalimu mwenyewe akaangalia hivi akaona hii kitu confusing, lakini akaangalia na elimu yake ya walimu akaniambia aone imeandikwa na tons, iko na ton mbili, 2 tons. Nikapata jamaa moja alikuwa ni soja, ex soja akiwa anapanda. Ndio nikamwambia akuja tuone nini mama amepata kwa boma ili ijulikane ni nini kabla hatujachukuliwa. Ni wewe chukua hatua kabla hujajua ni nini, watu uchunguze kwa watu wawili watatu. Yule jamaa akatuangalia akatuambia hii ni landmine ile ya British. Nikamwambia mama, fanya hivi sasa, hayo chukua hatua kwa sababu hii kitu tumeita watu wawili watatu na wameshuhudia, wacha kwanza upeleke kwa kambi iende ifanyiwe mahali utambua kuna wale ma expert wanajua hali hii vitu.
Wakazi waliojitokeza kuona vifaa hivyo katika kituo cha polisi cha Kambi ya Juu walielezea kusutushwa na mabomu hayo, huku wakitaka uchunguzi kufanywa maeneo hayo na kuondoa vifaa kama hivyo ambavyo vinaaminika kutumika na wanajeshi katika mazoezi yao.
Vitu kama hizi ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia kitu inakaa matunda na iko na mahali inakaa kama unaweza funga hata unaenda ukicheza nayo. Sasa mimi hata nimeangalia, hata mimi singejua ni nini, ningeichukua hata mimi nifurahie, lakini nimeona ni hatari sana kwa watoto. Hata huyo mama amekuja ndo akiwa amebeba, it was very dangerous. Kwa hivyo ni vizuri serikali wajali maslahi ya wananchi wa Kambi ya Juu na Isiolo yote kwa jumla.
Naitwa David Mwirigi. Mimi ni area manager area hapa, hata hapa station sasa iko katika kwa mahali nafanyia kazi ya area manager. So ile vitu inatushangaza ni kuona kama vitu kama hiyo vikuwa viko katika mashamba ya watu, na najua si hii si ya kwanza, kuna ingine nimewahi kuona Hasa kwa hawa hata watu hawa wananunua scrap ndio wanakuwaga hatari, kwa sababu kuna mmoja alikuwa Bulapesa akainunua akaiweka mahali, mwisho alipohama katika nyumba ya mwenyewe, yule mwenyewe naye alirudisha akaenda akaiweka katika dustbin. Wakati moto ilipokuwa inawakishwa pale, ililipuka. Hapa ni wanajeshi walikuja kujua ni nini ilikuwa inaendelea. So unajua hii ni vitu havieleweki, kwa sababu hata wakati mwingine kuna ingine ilikuwa imepatikana karibu na pale kwa chief, naye waliitwa wanajeshi wakaja wakaiangalia, na ilienda kulipuliwa huku juu. Kwa hivyo hii ni vitu hatari, kwa sababu hata hii area hiyo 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 hii imeonekana, area hiyo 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 kuna wengine ilikuwa imepatikana. Kwa hivyo ni riski, kwa sababu ikiwa hapana angaliwa, unajua nyingine ni ile ilikuwa ya mkoloni, iliangushwa mahali iliangushwa na haikuweza kufanya kazi ile ilikuwa. So serikali inastahili kuwa inajua mahali exercise kama hizo zilikuwa zinafanywa, wawe makini, wanaenda wanaangalia, kwa sababu ni watu wanaishi.
Majina naitwa Shadrack Ntoitha na mimi ni kiongozi Kambi ya Juu, ni kiongozi wa kindini. Na mimi nimeshtuka sana kusikia mama amekuja na bomu kwa police station ya Kambi ya Juu, na nikashtuka nikaenda kuangalia, of which bado mpaka sasa hakujapata wa specialist wa kuangalia waelewe ni aina gani. Ningeomba sasa ku serikali ya Kenya uangalie, kwa sababu ile zetu tuko na soi mahali watu wanafanyianga mazoezi wanajeshi, na mazoezi yale yalikuwa yanafanywa kitambo. Vitu kama hizi zile ambazo zimebaki, kunafaa kutafuta watu wa kuenda kuangalia wasitoe, kwa sababu ni hatari sana kwa wananchi. Sababu ile tumefika pale, hata wale maskari wako pale wametuweka kando njuu, hata hiyo police station haina specialist yule ambaye anaweza jua hii ni aina gani ama hii ni aina gani. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni watafute watu ambao wale wako na ujuzi wa kujua vitu kama hizi. Kila station ikuwe na mtu mmoja wawili, wale ambao wanaweza elewa hii ni nini, wale ambao wanaweza hata kama ni vitu zikipatikana huko, kuwe mtu anaweza jua kulingana, serikali iko na intelligence kujua kwamba area zile zilikuwa zinafanyiwa mazoezi na mahali vitu kama hizi zimebaki kwa mashamba. Kwa hivyo hilo ndilo ombi langu kwa serikali.
Kwa majina ni Habiba Ahmed, mkaaji wa Kambi ya Juu. Hii leo tumeamkia hii taarifa kuwa tumeona bomu hapa katika eneo letu, lakini tumekuja tukahakikishiwa kuwa ni landmine. Na hivyo venye shule imefungwa, watoto wengi wanacheza sana, wanapenda kucheza na vitu ambavyo havijui ni nini. So unaweza pata mtoto anaweza okota acheze naye, na akicheza naye maybe kama haina pin ama maybe ilipuke tu, hasara si ni kwa wazazi. Na kitu ingine ni kuambia tu wazazi nao wakuwe makini na vitu watoto wao wanacheza, vitu watoto wao wanacheza nazo. Na pia kama kuna hao expert wa bomu wanafaa wakuje waangalie, wakague area, kwa kuwa shule imefungwa, wakague, na pia watu wanapanda mashamba zao, wanafaa wakague na wahakikishe usalama kwa wakazi wa especially Kambi ya Juu. Kama wazazi, mtoto akikuja kukupatia information ya kuwa ameona kitu, wewe kama mzazi unafaa kuja kuhakikisha ujue ni nini mtoto anakuambia, ndio kila mtu awe safe.
Vitu kama hizi ningeomba serikali waangalie kwa umakini, kwa sababu miaka imepita kadhaa hapa pale Helsa kuna watu waliumizwa sana na wengine wako na majeraha mpaka kwa sasa, na tukasikia kwamba utafiti utakuja kufanywa na hata wale wafanyiwa at least compensation, kwa sababu watu wengine wale ambao wanapata majeraha hata hawajiwezi. Kwa hivyo tungeomba serikali wasichukue hili jambo kwa mzaha, waone vile wanaweza kuja na waangalie wale wameumizwa waweze kupata compensation, sababu ni hatari sana, kwa sababu hizi vitu ni za serikali na serikali wanajua vile zinatumika. Na tena muelewe hii mashamba tunanunua, unanunua shamba hujui nini ilikuwa hapa miaka 10 imeisha. Kwa hivyo unaweza nunua shamba ukienda ukichimba choo ukute mambo imekuharibikia, uende ukijenga nyumba mambo imekuharibikia.
Mpaka hapo ningeomba serikali kama inawezekana, kwa sababu ya security ya watu pia, na hatujui ni zinakuwa, tunasikia area kulikuwa wakati ile ya colonialism kulikuwa na mambo ya machafuko hapa hivi.
Waje na mashine zao watuangalilie kwa sababu ya security ya watoto. Hata mwenyewe ukiangalia unaona watoto kwa boma, watu wa area, ni wakati wa kupanda na wakati wa kulima, na unaweza kuhatarisha maisha yako bila kujua. Hata mtu analima unaweza kuta umeigonga, unahatarisha maisha yako. So kwa ajili ya usalama ya maisha ya watu, angalau waweze kufanya research area hii tuweze kuona usalama ya wenzetu ni namna gani, kwa sababu unajua life once detected is kuwa restored. Tutashukuru kabisa ile vile kwa ile uchunguzi watafanya wajue kama tuko secure. Unajua unaweza kuwa unakaa na uko unahatarisha maisha bila kujua, kwa sababu kama hata leo na unaona ni karibu na hapo nachomeanga takataka, kama ingekuwa ilikuwa hapo na mtoto wangu ni hapo nachomeanga takataka, wenyewe angehatarisha
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.
maisha.